Nilienda kumtafuta kwa rafiki yake Seven kule, ndo nilienda kumwangalia kama yupo.
Yaani mtoto muongo wewe, yaani sijapata kuona duniani. Nasema mnazi we hauna makarara, mnazi huo makarara, mnazi huo hauna makarara, mnazi huo na makarara. Hey, hey. Ume carry forward indeed. Ume carry forward indeed. Nimekubamba sijakubamba? Nauliza nimekubamba sijakubamba? Ume carry forward mwenyewe. Hapa tusibishane. Nasemaje? Nasemaje? Tusibishane. Shamba.
Ah, siendi shamba.
Unanisemeshaje?
Siendi shamba.
Unasemaje wewe? Utakwenda shamba. Nisikilize. Kama utakwenda shamba, kwangu uhame. Sasa tusibishane, tusigombane. Nasemaje? Nasemaje? Tusibishane, tusigombane. Siwezi kukaa na mtoto nyorodo nyorodo nyorodo, mtoto snake. Mjomba mimi sitakwenda shamba, mjomba utakwenda shamba. Siwezi, siwezi. Kwanza wewe una wasiwasi, wewe sio mtoto wa marehemu dadangu. Marehemu dadangu hakuwa anakula sana, wewe unakula kama kifusi. Unakula kama nini? Alafu unakula kazi utaki. Utakwenda shamba, utakwenda shamba kwangu uhame. Mtoto gani wewe? Umenyorodoka nyorodo. Halafu wewe nina wasiwasi wewe. Wewe nina wasiwasi. Wewe watakuwa wanakupakua. Watakuwa wanakupakulia ubwabwa wewe. Watakuwa wanakupakulia ubwabwa kwa sababu kwa nini hutaki kazi? Yamba snake. Unaita snake hapa? Unaita snake? Chukua jembe twende shamba ko. Nimekwambia chukua jembe ndani. Mtu gani wewe, msumbufu msumbufu tu, kuzurura zurura tu, kutwa kuzurura tu, kazi hutaki.
Mjomba si ameisha, mjomba ameisha.
Watakuwa wanakupakua wewe.
Ah, ameisha mjomba.
Watakuwa wanakupakulia ubwabwa. Unauliza unataka kupakuliwa ubwabwa?
Shoga yangu, maembe yote haya?
Nimeamka asubuhi, si mvivu kuamka.
Maana hayo maembe 1 2 3. Haya hata 10 yamefika shoga yangu. Basi na mimi kuanzia leo naamka mapema. Basi naomba moja. Asante shoga yangu.
Halafu nilimwona Brighton na mjomba wake unagombana njia nzima.
Yaani yule Brighton na mjomba kama mtu na shemeji yake. Muda wote wanagombana, muda wote wanagombana. Walikuwa naenda wapi?
Na huko bondeni.
Wameshika majembe? Basi itakuwa walikuwa wanaenda shamba. Basi niongeze lingine.
Unajua.
Rara pamparara mjomba, twende nyumbani.
Mjomba wangu wewe lima hapo.
Ah, mjomba ameshachoka.
Nasemaje? Nasemaje? Lima.
Twende nyumbani mjomba, nimechoka.
Hivi Brian, wewe unanitafuta nini wewe?
Tulikotoka kote huko mjomba, tumetoka kule toka asubuhi.
Tulime kipande hiki hapa afu tunakwenda kule unakula ugali kihalali. Sio unakula kilo moja afu unalima kidogo.
Shida mjomba,
Kula tu. Unakula kama wewe. Unakula kama mchwa.
Shida mjomba, toka asubuhi mjomba, tulipofika huko hata upiki ugali wala nini, ni maembe tu.
Yaani hapa mimi nimegundua kabisa watu wenye makomo watakuwa na matatizo. Wake ya Mungu. Wewe mkomo wewe ndio unasababisha ujue.
Nishachoka silimi mjomba.
Brighton. Brighton. Utalima ulimi.
Mjomba mimi silimi.
Blai, muulize Francis Cheka. Kamuulize. Muulize nifanya nini mimi? Blai. Blai. Mama. Blai. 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 Blai amka bwana. Blai amka. Blai amka. Blai. Blai.
Amka, amka ngoja. Blai, mimi nilikuwa nakutania mjomba wako Blai. Blai amka wala Blai amka. Blai mwanzo mimi nitafungwa Blai. Blai amka wala.
Mjomba, kumbe umerudi. Shikamoo.
Shikamoo. Tunastwana stwana bwana. Mambo gani tunastwana stwana sasa? Ah, watu tumekaa wetu tuna mawazo yetu tunastwana stwana ili waje sasa. Ah, ili waje. Ukija njoo taratibu taratibu mpaka tuanze kustuana ili waje sasa. Tunatiana tena pressure tu anakupandisha na mioyo yetu mingine hapa sisi wanene na ubongo wetu mioyo pae pa. Mambo gani hapa? Ah.
Brighton yuko wapi?
Tena sio kabisa kuulizwa kuhusu Brighton. Sitaki kabisa kuulizwa kuhusu Brighton. Sitaki kuulizwa kuhusu Brighton. Brighton unamjua kakako. Eh, ana mambo meusi kama kaniki. Unamjua wewe? Unataka kuulizana kuhusu Brighton vipi?
Sasa mjomba, si ndio umeondoka naye asubuhi, umeenda naye shamba. Alafu nashangaa umerudi majembe hujabeba. Kwani wewe Brighton si ndio umeondoka naye hapa? Kwa hiyo mimi sikuzaini niulize nani?
Sawa, nimeondoka naye sasa mimi nimfunge kamba. Kageuka kuku au mbuzi nimfunge kamba akae sehemu moja. Mimi nalima huko yupo, huko yupo. Yayu yayu kayuka. Mimi nifanyaje? Kwa nini nifunge kamba yeye mbuzi au kuku ule? Ah ah. Jamani, jamani, nauliza nimfunge kamba yeye kuku au mbuzi? Mimi kuulizwa maswali mengine sielewi na ni confused myself together. Kiingereza hicho.
Sasa kwani wewe mjomba huwezi kuongea na mtu taratibu mpaka umfokee?
Mdomo utauponza huo. Ah, na asemaje? Mdomo utauponza, mdomo kufae kwa kula. Mdomo ukufae kwa kula. Mdomo una siri huo, utauponza. Mdomo utauponza huo. Shauri yako. Wewe Brighton, Brighton, Brighton ili iweje sasa? Unanichunguza chunguza tu. Iweje sasa? Sitaki. Nenda kachukua maji ya kunywa huko. Wewe mtu ushaambiwa mtu hayupo. Mimi nifanyaje sasa? Ushaambiwa tayari. Mtu hayupo. Eh? Mtu hayupo, mtu kanikimbia, mimi nifanyaje sasa? Ah, mimi nifunge kamba yule kuku au ng'ombe yule. Eh?
Shikamoo baba mdogo.
Baba, mambo?
Poa.
Niambie.
Bwana baba mdogo, mimi nimekuja hapa kuna shida.
Karibu.
Asante. Bwana baba mdogo, mimi nimekuja kuna shida. Nyumbani kumetokea matatizo. Jana mjomba kamchukua Brighton ameenda naye shamba. Cha ajabu karudi mjomba mwenyewe, afu Brighton hayupo. Afu nikimuuliza mjomba ananifokea. Na asubuhi yeye ndo aliondoka naye ameenda naye shamba, kurudi karudi peke yake. Jana nikasema labda kaogopa, hataki kulima, kamkimbia mjomba shamba, kaogopa kurudi nyumbani. Na leo pia hajarudi. Mjomba namuuliza na yeye nafoka tu, anafoka tu muda wote.
Kwa hiyo Brighton toka jana hajarudi nyumbani.
Ndio hajarudi.
Na umesema kwamba alitoka na mjomba, si ndio?
Ndio aliondoka na mjomba.
Ah. Sema unajua nini? Unajua ule mjomba wako akili zake ziko fyatu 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 fyatu. Akitulia ni kurefusha mdomo tu, maneno mengi mengi mengi. Yaani kifupi sijawahi kumuelewa mjomba wako. Ni mtu wa maneno, kuzungumza hivi hivi hivi. Sasa kama mzazi unatoka na mtoto unarudi peke yako, afu unaulizwa mtoto yuko wapi, hujui. Ni mzazi wa aina gani yule mjomba wenu?
Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nimekufuata wewe ukaongee naye. Kwa sababu mimi nikiongea naye mjomba ananifokea, hatuelewani. Kwa sababu wewe ni mtu mzima mwenzio, unaweza ukaongea naye akakuelewa, ndio maana nimekufuata.
Sasa sikia, tunamfuata huko huko tukazungumze naye
Sasa hivi.
sasa hivi, tuondoke huko huko.
Kazungumze naye.
Karibu ndugu yangu.
Vipi bwana?
Ah, Mungu mwema, karibu.
Naona uko chini ya embe, embe ziko juu yako. Vipi?
Kawaida, karibu ndugu yangu.
Ah, asante. Na maongezi kidogo naye. Sasa sioni kama ni busara wakati watu wazima wanaongea alafu mtoto akawepo. Hebu nenda ndani bwana. Watu wazima wanaongea na umejigandisha. Unajua mjomba hawa anataka kujisahau kijana. Anasema ni mjomba anataka kuficha siri hawezi.
Ni kweli, kweli.
Sio watu wa heshima.
Kweli kabisa.
Sasa anyway tuachane naye. Huyu bwana amekuja nyumbani kwangu. Akaniambia Brighton kapotea.
Haiko eh?
Alafu akaniambia mara ya mwisho uliondoka naye weye.
Ni kweli.
Alafu umerudi peke yako. Sasa mimi nikaona kiutu uzima nimtafute mtu mzima mwenzangu ajaribu
Nikudadavulie.
yani kunielewesha kuhusu hili. Yaani kifupi natamani kusikia kauli yako kwamba hii imekuwaje.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli kwamba Brighton amepotea. Lakini kupotea kwake Brighton mimi naamini yupo. Kwa sababu Brighton anajulikana mambo yake yale. Tulienda shamba. Umeona? Tulienda shamba. Kwenda shamba basi Brighton mimi kanikimbia. Kanikimbia kwa sababu amesema amechoka kulima, ametoka kwa sijui hajarudi mpaka leo, lakini naamini atakuwa kwa marafiki zake kwenye mageto yao. Na pia yule sio chizi, yule sio mwenda wazimu. Dada yangu amemzaa Blai, Blai akiwa timamu, timilifu.
Alafu na ule Brighton si mvivu. Atakuwa amekupiga chenga ya mwili.
Itakuwa hivyo.
Chenga ya mwili. Mtu mvivu sana yule.
Hiyo ndio tatizo lake kubwa ndugu yangu.
Sasa bana mimi nimekuelewa. Mimi nafikiri tumsikilizie tu. Akimaliza mambo yake mizunguko atarudi. Kwa sababu hana sehemu nyingine ya kwenda. Asiporudi hapa atakuja nyumbani kwangu. Ni yale yale.
Ni kweli.
Anajichelewesha.
Nina uhakika hivyo. Basi angefanya mambo yake mazuri, lakini kaamua kutangatanga.
Na angefika mbali, na angefika mbali, na angefika mbali.
Kaamua kutangatanga, mwache tange tange.
Basi mjomba, mimi nikuache.
Karibu Maya.
Asante za hapa.
Safi.
Unaendeleaje?
Mimi niko poa.
Mjomba naye?
Mjomba jambo ila kaenda shamba mara moja.
Sasa Aika, hivi kuhusiana na ile swala la mdogo wako Brighton, mmefikia wapi?
Yaani wewe hujui tu Maya. Yaani jinsi ninavyohangaika kumtafuta mdogo wangu. Nahisi ungekuwa unaniona ungenionea hadi huruma. Moja haikai mbili haisimami. Sielewi. Yaani napita mara huku mara huku kwa marafiki zake kote nimeenda kuulizia, sielewi. Ukimwambia mjomba sasa atakujia juu, atakufokea, atakufokea mpaka ukose hamu ya kula. Yaani hata sijui nifanyeje. Kiukweli sina support katika hili. Niko mwenyewe kama mwenyewe unavyoniona.
Lakini yule ni mtu mzima, jaribu kumweka chini umueleweshe, atakuelewa tu mbona.
Maya, kuna wajomba zenu nyinyi, afu kuna mjomba wangu mimi sasa. Sasa huyo mjomba wangu mimi kuelewana naye ndo shughuli. Unaweza kumwambia kitu kingine mwenzio akamaanisha kingine, hata kufokea, hata kufokea. Haelewi, yani mjomba wangu mimi haelewagi. He.
Lakini mimi naamini atakuelewa, jaribu kuongea naye. Alafu kuna yule baba yenu mdogo kule chini kule, ulijaribu kumshirikisha?
Nilimwambia. Akasema na yeye alikuwa na kazi nyingi, kwa hiyo kuanzia kesho ataanza kufuatilia hilo swala.
Eh? Mbona tumeshaanza kuingiliana sasa? Au majembe umeyatoa wapi?
Shamba.
Kwa hiyo siku hizi tunaanza kuingiliana majukumu sasa eh? Yaani unaenda shamba bila hata kupeana taarifa. Shambani kwako pale.
Mimi nilikuwa siendi shamba. Nilikuwa nimetoka kule kwa rafiki yangu Mkola. Sasa kwao pale karibu na shambani kwetu nikaona tu nipitie niende kaangalie mazao ndio nimekuta ya majembe.
Mimi ninamishe mgongo, niiname, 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 wewe uende ukakague, maana wewe bwana shamba sasa, si ndio? Ndio manake wewe bwana shamba, anauliza wewe bwana shamba. Kwa nini utoke uende shambani kwangu bila ruksa yangu mimi mwenye shamba?
Kwani mjomba, mbona siku nyingine unaniamshaga asubuhi twende shamba? Leo kwani kuna nini mpaka mimi siende shamba?
Aya, umeona nini?
Nimeona.
Eh? Umeona kitu gani?
Nimeona yale matuta ya viazi, afu nikaona na yale mahindi tuliyoyapanda juzi yale yameshaanza kuchomoza.
Viazi peke yake na mahindi na matuta ya viazi.
Na mahindi.
Viazi vishaanza kuchomoka chomoka, eti viazi. Matembele yashaanza kuchomoka chomoka. Kutia pressure. Sawa sawa. Basi sawa, nenda. Mambo gani sasa? Kutia na pressure ni spend sijui. Kama mzee Ngubo. Mjomba, hujaona chochote eh?
Ndio.
Unatakiwa uniambie, mimi ni mjomba wako. Kwa hiyo wewe usiende shamba bila kuniambia mimi. Sawa? Sawa mjomba. Ehe, usiende. Umeelewa lakini nilichokwambia umenielewa? Mambo kutiana tiana pressure mimi sipendi.
Shikamoo mjomba.
Maraba.
Mjomba. Mjomba, mimi najua siku zote mjomba ni mama. Na kama mjomba ni mama, mjomba, mimi sidhani kama kuna mama anaweza kuvumilia siku mbili asimuone mwanae afu akakaa kimya. Mjomba, Brighton haonekani siku ya pili leo, afu umetulia tu umekaa kimya mjomba.
Mimi ninaamini siku zote mtu anafariki dongo tu. Dongo tu. Lakini nafsi yake bado inaishi. Huko alipo dada yangu, moyo wake inanyongorokota. Moyo unanyongorokota. Anamuwaza sana mwanae Brighton. Na ndio maana Brighton ameondoka. Lakini yuko salama kabisa. Hilo shaka ondoa mwanangu Aika. Lakini nina uhakika kwa 100% Kiingereza hicho cha pili. Umesikia hicho? Umekisikia Kiingereza cha pili? Kwa 100% cha tatu hicho. Yupo pale kijiji cha pili kwa Kisemvule yule.
Basi jana nimekuja kwenu hata sijakukuta, sijui ulienda wapi.
Oh, nilienda kisimani kule chini kule.
Na kisimani kwenu ni mbali kweli.
Napata tabu kisimani mbali pale. Na kile kilima sasa.
Bondeni kule kabisa. Niambie, lete story.
Ehe, Aika. Vipi kuhusu ule ushauri wangu, ulifanyia kazi?
Tena Tena yani katika siku ambazo niliongea na mjomba akanielewa ni jana. Tena akafanya kukumbushia mambo ya marehemu. Mimi ninachokumbuka dada yangu alinikabidhi nyinyi mkiwa wadogo sijui nini kwa hiyo mimi hata nikiwafanyia vibaya dada yangu huko nafsi yake inasikitika. Nikasema kweli mjomba ni mama. Kanielewa. Tumeongea vizuri.
Lakini mimi si nilikwambia, kaanza kunibishia.
Mimi najuaga hata yani wanasemaga baya lako. Na hisi sasa yeye naye Brighton sasa hivi hayupo. Kuna vitu anamisi. Anamisi hata kupigizana naye kelele. Bwana ba mdogo, mimi nimekuja kwa sababu toka alivyopotea Devi na mjomba ukimwambia anakuwa mkali, muda wote anafoka. Afu muda mwingine pia ananiambia kwamba majukumu yamemzidi. Kwa ba mdogo, mimi nimekufuata kama inawezekana unisaidie kumtafuta Brighton. Mimi peke yangu sitaweza ba mdogo. Nimejitahidi kadri ninavyoweza lakini sijampata. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba unisaidie kumtafuta babangu.
Uko sawa? Uko sahihi kabisa. Unajua hili swala sio kama mimi aliniumiza. Yaani binafsi pia mimi linanichanganya akili yangu. Na hivyo unavyosema kwamba mjomba aonyeshe ushirikiano juu ya jambo hili, pia bado inaniumiza. Unajua yule ni kama mzazi kwa upande wenu. Sawa. Hata mimi pia ni mzazi wenu. Lakini mjomba wenu kwa hiari yake, kwa mdomo wake alitamka kwamba jukumu la kuwalelea nyinyi atabaki nalo yeye. Siku marehemu mama yenu anafariki, alichagua mwenyewe kwamba watoto mimi nitabaki nao. Leo unavyoniambia kwamba aonyeshe ushirikiano, kidogo unanichanganya akili yangu.
Kiukweli mimi mjomba simzungumzii kiubaya, kwa sababu mimi najua toka wazazi wetu wamefariki mpaka sasa hivi tupo kwenye mikono yake, anatukea kwa kila kitu, malazi, mavazi na vitu vingine vyote anajua mjomba. Kwa hiyo mimi simzungumzii kwa ubaya, kwa sababu labda pengine yupo busy kwa ajili ya kunitafutia mimi. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba tu, pengine labda mjomba majukumu yamemzidi, nilikuwa naomba umsaidie.
Upo sawa, lakini hapa kuna swala la kwamba mtoto haonekani. Mimi sidhani kama angekuwa na hiyo nguvu ya kuacha swala kumtafuta mtoto akaanza kufanya shughuli zake nyingine. Alifaa asitishe shughuli zake zote kuhakikisha kwamba mtoto anapatikana, ndio unakuwa na ile nguvu ya kufanya vitu vingine. Kwa hiyo sioni kama yuko sawa kwa upande huo. Ila usiwaze. Anyway, mimi nitalishughulikia.
Sawa, lakini ukiachana na mjomba, wewe ndo mtoto wa karibu na wewe ndo mtu ambaye mimi nakutegemea. Kiukweli mimi ba mdogo nakutegemea sana. Yaani sina mtu mwingine ambaye mimi namfikiria kichwani kwangu ambaye atanipa msaada zaidi yako. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba babangu usiniangushe katika hilo.
Usijali, mimi nitalifanyia kazi na nitakuelekeza nini tufanye.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Karibu sana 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 sana. Nimejaribu kuja mara mbili mara tatu nyumbani kwako sikukuti. Kila kiulizia yupo Kumgunda, yuko shamba, kila kiulizia yuko shamba, kila kiulizia yuko shamba. Nasema huyu bwana ana hasira na kilimo.
Ni kweli Kiukweli sasa hivi shughuli za kilimo zimenisonga sana. Najua tunaiwahi mvua kwa sababu tuko katika tarehe za kusikilizia mvua.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa lazima tuhakikishe mbegu zinapandwa kwa wakati. Sijui umenielewa?
Ndio, ndio, ndio.
Na leo ndo maana nikasema kabla sijaenda shamba nikupitie kidogo, nikupitie, nijaribu kukupitia ili tujaribu kubawabu mawili matatu kuhusiana na hili swala la mjomba wako nani Brighton.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Sijui umenielewa? Unajua wewe ni mjomba na mjomba ni mama, na mama kuna muda anapata uchungu pale anapokuwa amekaa mbali na mwanae. Sijui umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi nikahisi kabisa kwamba mjomba kuna hali unapata maumivu ya kutokumuona kijana wako. Na mimi nikaona kabisa mjomba kwa hali hii lazima atakuwa na uchungu.
Sana, yani nikuta kabisa.
Unajua mimi nasimama upande wa baba, mimi niko ubabani. Lakini wewe uko mamani, upande wa mama.
Kweli, kweli.
Sijui umenielewa vizuri? Lazima hichi kitendo kitakuwa kina confuse.
Kiingereza hicho Kiingereza hicho linanivuruga.
Nakubali.
Na waza huyu Brighton kafichwa kwenye chungu, huyu Brighton yupo wapi? Kinijibu nakosa.
Kwanza ule Brighton sio mtu wa kutulia. Muda wote kama bisi kwenye kikaango, atulii, atulii, atulii.
Anatatarika mno. Blai bwana anatatarika.
Umeelewa?
Blai ana mambo yake meusi, mkaa ukasome.
Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho alikujaga pale nyumbani, nikamwambia mjomba nini nini, tulia, niingie ndani nifanye maarifa tule. Naingia ndani natoka ya yu ya yu ya yu.
Brighton akae sehemu moja.
Sasa hapa kijijini kwetu sasa hivi kuna ishu moja wanaita mashangazi.
Ni kweli, ni kweli.
Ni ile miji ya mke mikubwa ambayo ishamaliza kila kitu. Inachukua vijana wadogo, inawaficha, inawaficha.
Ni kweli kuna mama mmoja linene linene linaitwa Jamila hilo. Usieka na wasiwasi. Brighton kinachomsumbua ni wanawake. Brighton anapenda wanawake kuliko kitu kingine chochote.
Au kwa lugha ya kigeni mademu.
Hiyo Kiingereza hicho. Anapenda sana mademu. Sasa kufichwa na mashangazi ni kitu cha kawaida kwa sababu hapendi kazi. Brighton anachanganya uvivu yule.
Afu kingine Brighton sio mtu wa kutulia.
Brighton na ile kofia yake muda wote kama banda la koka ile
Wenyewe wanaita kipama kimekaa hivi.
yani yule chepe chepe chepe.
Chepe wanaita chepe. Na yule pale akivaa ile chepe wanamuitaga dogo dogo star.
Yaani mimi kule chini kule kwa mzee Mudi.
Zunguka kote, zunguka, zunguka na mimi nitakuja kuzunguka.
Unatokea kwa chini pale kwa kina Mseveni unapita pale.
Tunapita. No.
Kwa kina Mseveni sema eneo yale utasimamia wewe, nitasimamia mimi.
Tuchangamane.
Kwa pamoja.
Tuchangamane. Yaani kwamba ukipita na mimi nitapita. Wewe ukiwa umepita na mimi vile vile nitapita.
Tutapita, tunapita wote.
Anko Cherebi, hivi una habari
Naam. Habari gani?
hizi zinazoendelea hapa kijijini ndogo ndogo? Ina maana hujapata habari?
Hapana, sijapata habari yoyote. Kuna taarifa gani?
Mjomba unamjua?
Naam, namfahamu.
Sasa huyo mjomba kapotelewa na mjomba wake.
Toka lini?
Wiki nzima yeye anatafuta aonekane.
Mbona hizi habari hapa kijijini hazijawahi kutokea? Mjomba wake yupi?
Yule wa kiume yule Brighton.
Brighton.
Ndio.
Mbona hizi taarifa hapa kijijini kwetu hazijawahi kutokea hata siku moja? Inakuwaje tena? Na baada ya kupotea kuna hatua yote ambayo imechukuliwa? Imeenda polisi?
Ndio hivyo, ndugu zake wanahangaika, dada zake, wajomba zake, babake wadogo wanahangaika, wanamtafuta.
Mimi naamini mjomba, mtu hawezi akapotea kama kuku. Unaona? Akakosa kuonekana. Awe mzima awe amekufa, lakini ataonekana. Sawa mjombangu. Lakini pia nashukuru kwa taarifa yako, maana mimi nilikuwa sijui chochote kile. Kama si wewe, ningeendelea tu na shughuli zangu. Kwa hiyo nashukuru kwanza kwa kunipa taarifa hiyo. Mungu yupo. Tutapata majibu kama yuko hai au amekufa. Nashukuru sana mjomba wangu.
Haya sawa mjomba.
Ukimkuta mkeo na mwanaume usigombane naye, Mwacha muoe kamata ishi naye. Kama mwacha muoe kamata ishi naye. Mwacha muoe kamata ishi naye. Mfupa alomshinda fisi we. Binadamu kutafuna kazi ye. Mfupa alomshinda fisi leo. Binadamu kula kazi we mama. Ah, wewe tena mwana. Shamba.
Ndio.
Nilikwambiaje?
Asa mjomba, nyumbani kule miogo hamna, imeisha. Kwa hiyo nimekuja kuchukua miogo niende kachemsha.
Aika, nilikwambia miogo iko pale juu ya chanja, jikoni pale.
Mimi sijaiona.
Alafu nimeshakwambia usijege shamba. Wewe ushangae sasa hivi, kwanza ushangae sasa hivi mimi nakuacha naondoka. Mimi bado nina hofu na wewe. Hebu jiulize. Vuguvugu la kaka yako Brighton bado lipo masikioni mwa watu. Na bado hatujampata. Na Brighton amepotelea huku kushamba. Nasemaje mwanangu? Brighton kapotelea shamba. Kwa hiyo mimi bado nina hofu na wewe, na ndio maana nimekwambia usije shamba.
Mimi mjomba, miogo nilikuwa sijaiona, ningeiona hata nisingekuja.
Mimi nitafanyaje mwanangu? Na wewe ninyi wanangu, mimi naogopa. Uchungu na mwana mwana. Kwa ndio maana nimekwambia mwanangu usije. Ila siku ukitaka kuja ukiwa na hamu ya kuja shamba, unaniambia mimi nafanya fanya vidawa vidawa vyangu, unaweza ukaja usionekane, ukaja na ukaondoka. Sawa eh? Ah, basi nenda nenda. Nenda mwanangu, nenda. Nenda mwanangu eh? Iko pale juu ya chanja pale. Juu ya chanja pale.
Sawa.
Haya mwanangu. Mtoto na kiranga huyu. Mtoto atanitia pressure, mtoto ataniua huyu. Mtoto atanikuja kuniua huyu. Ile mpaka nifanya mimi mwili wangu wote umekuwa zizima, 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 nimezizimu.
Mjomba,
Abe.
habari za hapa?
Salama tu.
Kwema?
Kwema kabisa, sijui nyinyi huko nyumbani.
Aka, sisi salama. Huyu mjomba wako nimemkuta hapa.
Mjomba kaondoka hapa asubuhi.
Ndio.
Sijajua kaenda wapi, ila leo kaondoka asubuhi sana.
Au hata kwa ameenda shamba.
Nahisi atakuwa kaenda shamba.
Sawa mjomba, mimi nilichokujia hapa kwamba nimepata taarifa Brighton amepotea. Kwa hiyo nilikuja hapa ili kupata taarifa kamili na kujua kwamba huyu Brighton amepotea potea vipi na ilikuwa kwa vipi. Na pamoja na hayo nataka nijue kwamba mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani.
Kiukweli mjomba, toka hili swala limetokea mimi sioni support yoyote kutoka kwa mjomba. Kwa sababu mimi nakumbuka mara ya mwisho mjomba alimchukua Brighton akaenda naye shamba. Baadaye jioni mjomba akarudi peke yake.
Ndio.
Kwa sasa mjomba nikawa nikimuuliza vipi Brighton yuko wapi, ananifokea na kuja juu, usiniulize sijui nini. Alafu ukiangalia mimi sina mtu mwingine wa kumuuliza kwa sababu wakati anaondoka yeye ndo aliondoka naye. Na toka siku Brighton hajaonekana tena. Kwa mtu wa kumuuliza zaidi ni mjomba, na mjomba mwenyewe nikimuuliza anakuwa mkali. Yaani kiukweli mpaka sasa hivi hatujui. Kwa sababu mjomba mwenyewe haonyeshi support yoyote. Yupo tu kakaa kimya.
Mjomba, ni kweli mjomba tunamfahamu tabia yake ni ya ukali, lakini sio kwenye hili. Hili mjomba sio la kuletea ukali, sababu Brighton amepotea, umeona bwana, na katika mazingira ambaye ya utatanisha, hatujui mpaka sasa Brighton kwamba ni mzima au amekufa. Sasa yeye leo hii unapomuuliza anakuwa mkali. Kwa nini awe mkali kwa hiyo? Umeona? Lakini lingine mjomba, mimi naamini kwamba kwanza kijiji chetu hichi ni kidogo sana. Umeona? Kwa hiyo Brighton kwa vyovyote vile tutafahamu. Lakini kama ni bado hajaonekana na mjomba pia anapoulizwa kwenye swala hilo anakuwa mkali, basi jambo la msingi ni kwamba Mungu Na kuendelea kufanya utafiti wa kumtafuta huyu kijana, kujua kwamba yuko wapi, kama yuko hai ama mzima, ili ifahamike.
Umerudi muda gani mjomba?
Hivi wewe nakuuliza. Eh? Hivi wewe una akili wewe? Nakuuliza una akili wewe?
Nazo.
Wewe hivi wewe mtu mzima mtoto? Eh? Wewe mtu mzima mtoto? Mtu mzima mtoto. Wewe mtu mzima mtoto? Nauliza wewe mtu mzima mtoto? Mtu mzima mtoto? Wewe mtu mzima mtoto? Wewe una akili timamu kabisa, zina roll. Zina roll. Mind yako ina roll. Kiingereza cho. Kiingereza cho. Mind yako ina roll. Hivi kweli baada ya kukaa tutafakari tunampata vipi Brighton? Lakini wewe bado unazurura zurura. Wewe umezaliwa na dadangu, umezaliwa kwenye na dada yangu au umezaliwa kwenye makalio wewe? Wewe umezaliwa na dada yangu, umezaliwa kwenye makalio wewe.
Sasa mjomba, Brighton tutampata yani tukiwa tumekaa kama ulivyokaa wewe hivi. Mimi nilienda kumtafuta kwa rafiki yake Seven kule ndo nilienda kumwangalia kama yupo.
Yaani mtoto muongo wewe, yaani sijapata kuona duniani. Sijapata kuona mtoto muongo kama wewe. Seven gani mzungumzia wewe? Seven gani mzungumzia wewe? Si Seven ni mtoto wa Kizanzibari, si ndio huyu? Seven gani umeenda kumtafuta? Kama sio uongo, Seven gani?
Ndio huyo huyo nilienda kwake.
Sasa wewe ni muongo. Huyo mtoto wa Kizanzibari Seven kapita. Wewe unasema Seven. Seven upi? Seven upi? Seven upi? Wewe ni muongo. Seven kapita hapa. Unazungumzia Seven gani? Kama sio muongo. Yaani wewe bora nikubebe, nikupeleke kwa Obrey, nikabadilishane na ng'ombe. Ng'ombe atanisaidia kwa maziwa, sio wewe. Wewe ni mzigo tena wa nya, mwa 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 unamwagika. Mtu gani wewe? Nikupe nimpe wewe, anipe ng'ombe, biashara ishe, nimechoka.
Hey.
Vipi kaka?
Ah, safi ndugu yangu.
Bwana naita kule bwana, kumbe upo huku.
Bwana nipo huku.
Bili.
Ah, goya Chikonde Mbala Mwamizi Mulungu.
Goya. Nikuona miangu.
Nipo bwana.
Ndio.
Bwana nipo huku ndugu yangu, naeka sawa hapa hichi kichanja changu. Ah, vipi hali?
Ah, hali njema. Nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Nashukuru Mungu naendelea vizuri. Kaona kimya nikasema bwana anapita pita hivi nikasema ah, acha nikamsalimie kwanza. Vipi mambo yanaendaje?
Bwana matatizo yangu bado kwa sababu mpaka sasa hivi maaskari hajanipa yani ratiba yoyote ile. Hajanipa mrejesho wowote ule. Inavyoonekana huyu mtu hayupo katika kijiji hiki. Kwa sababu laiti angekuwa kwenye kijiji hiki basi tungeshapata majibu, lakini maaskari wamehangaika hawajaona chochote. Ila mimi mwenyewe wamenipa ile karatasi ile, kuna karatasi moja hivi ya kunipa ruksa ya kukagua sehemu zozote ninazotaka mimi. Tumeenda kwenye magesti kote, nimezunguka, huyo mtu sikumuona.
Sasa
Sasa dai swala linanitia sana kizunguzungu ndugu yangu. Hilo swala linanichanganya sana ndugu yangu.
hapo kikubwa ndugu yangu ni kuomba Mungu tu apatikane salama.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa alipo apatikane salama itakuwa ndio afadhali. Maana kinyume na hapo ni mtihani.
Sana ndugu yangu, sana.
Mtihani. Sasa sawa, mimi napita nafika hapo bondeni hapo.
Ah, unaelekea kwa Bwana Enoki?
Kwa mzee Enoki.
Ah, kwa mzee Enoki ndio.
Unajua kutembelea wazee unapata busara.
Ah, ni kweli, ni kweli ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu.
Basi haya, basi haya.
Sema ukipata muda njoo kule bwana ujiliwaze.
Ah, basi haya ndugu yangu.
Haya.
Karibu.
Na noma. Naweza kuzurura?
Kaka naye
Nimekaa nyumbani sana naona mdogo wangu hujapika.
ndio naenda kutayarisha chakula hiki.
Ah. Sawa, hamna shida. Mimi nafika hapo barabarani kwenye kahawa.
Ah, sawa.
Sawa, ila uwe makini. Nafikiri umesikia taarifa za mdogo wake nani Aika alipotea.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Waika. Aika. Hebu njoo. Leo mwanangu twende shamba.
Shamba.
Leo twende shamba kwa sababu hapa alipo nahisi nimechoka choka, ili sijisikii vizuri, usije nikadondoka huko hata kunisaidia simuoni. Na kati mwanangu upo.
Sema wewe mjomba unashindwa kuelewa kitu. Unajua mjomba, sehemu unalima wewe siku mbili, tukienda na mimi tunalima siku moja.
Mwanangu una akili sana. Ah, chukua jembe twende. Ah, funga mlango twende.
Anko.
Eh.
Vipi tena?
Kiatu. Kiatu.
Hebu sikiliza kwanza. Sikiliza. Hebu ongea vizuri ili mradi nipate kukuelewa.
Ni shamba. Nilikuwa shamba na mjomba tunalima. Wakati tunalima nikafua kiatu cha Brighton chini. Alafu mimi ninavyojua Brighton hana kiatu kingine, yani hana viatu vingine. Sasa viatu kaacha, naondokaje bila viatu?
Kwa hiyo kiatu umekikuta kwamba kimefukiwa, si ndio?
Ndiyo, kiatu kimefukiwa.
Na umesema ulikuwa na mjomba?
Kuna mjomba.
Mjomba ameona? Okay, sasa sikiliza. Njoo. Sawa. Umeelewa?
Mjomba,
Unawaza nini mama?
hamna kitu.
Unajua mama, usione macho mekundu haya ukafikiri navuta bangi. La, sivuti bangi, ila nimeona mengi. Sasa utakiwi kunificha. Hebu niambie, kitu gani unawaza?
Mbona mimi siwezi kitu? Mimi nimekaa zangu hapa, nipo mwenyewe, sinajua tena sina sehemu ya kwenda, sina cha kufanya. Kwa hiyo nimetulia tu hapa nimepumzika.
Umepumzika na kuwekea fimbo mpaka hapa karibuni, karibuni ya macho yako kabisa, na hujastuka chochote.
Labda nilikuwa nasinzia usingizi tu, lakini kusema nilikuwa nawaza aka sio
Kwa mwanangu ulikuwa unasinzia macho hapo wazi. Ah, basi sawa, sije nikapekenywa pekenywa nikakuta sio ya kuta. Mimi nafika hapo kwenye kahawa.
sawa. Lakini mjomba, wewe si unaondoka? Nilikuwa naomba na mimi niende nikatembee leo, niende kwa Damagi mara moja.
Haina shida mwanangu. Haina shida, ila usichelewe kurudi.
Dada, hivi unajua huko Bennett na mjomba?
Abe,
Lakini mimi mjomba simuelewi hata kidogo yani.
umuelewi mjomba kivipi sasa?
Mjomba ana tabia za ovyo ovyo yani.
Sasa wewe unadhani tusipoenda shamba tutakula nini?
Ah.
Alafu mjomba mwenyewe unavyomwangalia pale hana hata kazi. Tusipoenda shamba tunakula nini unadhani?
Hivi unadhani aliyesema kwamba mbwa ukimjua jina hakupi tabu alikosea?
Ah, mbwa wapi na wapi, mimi sielewi mafumbo yenu.
Yaani namaanisha kwamba ukienda naye sawa hautagombana naye.
Sasa ni naye sawa vipi? Mtu kulima kama vile trekta la wakulima bana. Nakumbuka hata bora kipindi wa kina nani kina mama hapo. Kina mama kipindi hapo, au kibaki na mama hapo atakimwomba 200 anakupa, 500 anakupa. Nende dukani, nende sokoni anakupa.
Siku zote mtu anayekwambia ukweli anakupenda. Nakumbuka hata kipindi kile tulikuwa tusipenda shule, wazazi wetu wanatupiga. Tena mama anatupiga haswa.
Ah, sasa mimi wale nakubali sio wazazi wanatulindia sisi heshima yetu.
Na huyu ni mjomba, kwa hiyo hawezi akakubali sisi tuharibikiwe.
Ah, mjomba yani mimi mjomba simpendi hata kidogo mjomba. Ah, hapo nasemaje? Nasemaje? Kama yuko na mimbwa vile. Ah.
Tatizo lako wewe naye sasa. Yaani wewe unataka kuwa kama kambale, mtoto ndevu mkubwa ndevu, hutaki kumsikiliza mjomba, ndio maana unagombana naye hivyo hivyo na ujeuri wako.
Ah, mimi mjomba yani hamna.
Aika. Aika. Haya mwenzangu umepotelea.
Unajua nini Maya? Mimi maisha yangu yote nimeshazoea kuwa na mdogo wangu karibu. Yaani muda wote namuona, tunagombana, tunataniana. Yaani hivyo tumeshazoeana sana. Afu isitoshe sasa amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Sijui kama ni mzima au amekufa. Naanzaje kuwa na amani Maya?
Hapana Aika, usiseme hivyo. Unajua unavyokuwa mnyonge hivyo, mimi pia roho inaniuma.
Mimi najua kabisa Brighton mwenyewe hawezi kukaa bila mimi. Kama angekuwa karibu angekuja tu kuniona. Lakini kimya, sioni dalili yote kutoka kwake. Mimi naanzaje kuwa na amani Maya? Na Brighton mimi mwenyewe pia namjua, hawezi kukaa mbali na mimi. Kwa hiyo angekuwa karibu na hapa angekuja tu kuniona dada yake.
Aika, usiseme hivyo. Usikae kinyonge hivyo, mimi pia roho inaniuma. Wewe usijali, Brighton atarudi tu. Mbona unakuwa hivyo?
Sielewi mama.
Usiwe hivyo bwana.
Naona kama maisha yangu mimi na mdogo wangu ndio yameishia hivyo.
Hamna, usiseme hivyo.
Vipi vipi? Mbona unashtuana wewe?
Shamba. Nimeona miguu ya mtu shamba.
Mbona miguu? Sikia. Twende.
Mjomba. Kwa nini umemuua Brighton mjomba? Mjomba, kweli unamuua mtoto wa dada yako mjomba? Ina maana mtoto wa jirani mjomba, si unaweza ukamnyonga kabisa. Siku zote sijai kutarajia kama nakaa na mtu mbaya kama wewe hapa nyumbani. Mjomba, mbona sisi tulikuheshimu kama mjomba wetu? Tumekukosea nini mjomba? Mjomba, tumekukosea nini sisi? Ona sasa mjomba unaenda jela. Mimi nabaki peke yangu, na maana umedhamiria kuniacha mimi yatima mjomba, si ndio? Mjomba unaniacha mimi yatima, nabaki na nani sasa hapa mjomba? Mjomba, mimi nabaki na nani mjomba? Mjomba, mimi nabaki na nani mjomba? Kwa nini umeniacha mjomba? Mimi sasa kwa nini umeua mjomba? Kwa nini umeua mjomba? Kwa nini umemuua Devi? Mjomba, si unajua sisi tupo wawili mjomba.
Mjomba, nini hichi ambacho umekifanya? Umefanya nini mjomba? Tukio zito hii. Kumbuka wanakijiji wanakuamini. Lakini unakuja unafanya vitu vya ajabu kweli.
Mjomba. Mjomba, kwa nini umemuua Brighton mjomba?
Mjomba, mjomba. Yaani hata wewe unafanya mambo kama haya kweli? Ha? Ona sasa leo umezalilika. Kwa nini unaua? Mjomba. Ha? Watu tumekuamini, wewe una heshima zako hapa kijijini, lakini leo hii unakwenda kumuua mjomba wako mwenyewe. Kweli una akili timamu wewe?
Yes, hello. Naam, naam. Tuko hapa nyumbani kwake hapa. Sawa, hamna shida.